Has billion.
Tanzania, wasanii wa Tanzania wapo katika hatua ya kujaza kwanza kwenye arena za Afrika. Wewe ukiwa Mtanzania ukitaka kujitia stress za kwenda kujaza Uingereza, sijui wapi sasa hivi, maisha ni hatua, hatua yako bado, usijiumize.
Okay, ndani ya Afrika. Oh yeah.
Lakini angalia watu walivyoenda katika nyendo, wameenda wapi Afrika au vipi bwana? Kwa unajijua hujaanza kujaza show za kwenye Afrika, utaanza Tanzania, nenda katika show za East Africa, nenda Afrika nzima, sasa vuka nje.
Yeah.
Lakini Watanzania, mimi niko na watu sometimes nasikitika mtu akienda nje ya nchi asipojaza kama msanii wa Nigeria labda anavyojaza kwenye arena, anataka kumkufuru Mwenyezi Mungu. Usifanye hivyo, kwa sababu kitendo cha kwenda tu wewe tayari pale ushapiga hatua kubwa, kuna wenzako ambao hawajaenda.
Yeah.
Kwa mtihani waliokuwa nao wasanii wa Tanzania sasa hivi, kwanza kujaza arena za Afrika.
Afrika kwanza.
Mi arena za Afrika unanijua kwa vijiji vya Afrika. Taja nchi yote nikifika pale mimi sipigi klabu, mimi napiga uwanjani.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mungu ametusaidia, sema sio wengi sasa, wachache.
Oh yeah.
Tunatakiwa pia wengi wasanii wa Nigeria wanajaza Afrika.
Oh yeah.
Na mimi naamini wasanii wa Tanzania tunaweza kujaza Afrika. Kama mimi najaza, kwa nini mtu mwingine asijaze?
Very true.
Tutoe mindset tu za kwamba tutukanane, tugombane. Mtu afuatilii, kwanza tunagombana kwa Kiswahili, mtu haelewi. Unajua hivyo? Yaani si mimi na wewe tunachambana kwa Kiswahili ambaye mataifa ambayo tunalenga hayatuelewi. Kwa hiyo tukikazana tu kutukanana hatufiki. Tuangalie namna tunawezaje kufika.
Yeah.
Either utafika peke yako sawa, unataka kushirikiana tushirikiane. Yaani nafikiri itatusaidia sana.
Okay.
I like that.
Umemention hapa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine umewasupport na wameweza kwenda, umemtaja Harmonize, umemtaja Rayvanny, umemtaja Mavoko na wengine wengi ambao walishawahi kupita WCB. Kwenye huu mwaka 2022 Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya lebo ya WCB, lakini alitambulisha lebo yake akiwa ndani ya WCB, na mwaka huu akatangaza kuondoka kwenye lebo ya WCB na kwenda kujitegemea. Lakini kwa Rayvanny imekuwa ni tofauti labda na wasanii wengine wengi ambao wametoka kwenye lebo, ukiwazungumzia kina Mavoko na Harmonize. Sasa hivi kwa Rayvanny ametoka WCB, lakini bado tunaona kuna kushirikiana kwenye ngoma, mnafanya collab pamoja, na kuna time pengine wengine wanaweza kuwa hawaoni, mnakuwa mko pamoja, mna hang pamoja. Utofauti wa Rayvanny kuondoka kwake na wasanii wengine ukoje? Kwa sababu wengine tunaona kuna maneno mengi yanaendelea, lakini imekuwa tofauti sana kwa Rayvanny. Hata alivyoondoka, the way alivyoaga kwenye mtandao ni tofauti.
Mimi nadhani mwanzoni kulikuwa kuna mentality kwamba ukitoka katika lebo lazima ugombane, especially lebo yangu mimi. Ukitaka kutoka pale, ukitaka kupata busa lazima utokane na Diamond, ilikuwa ipo hivyo. So nafikiri watu wanavyoenda wanakawa na realize, wanaona kama kwa nini utokanane nayo, unaelewa vile. Sasa Rayvanny miongoni mwa watu ambao wamelionyesha hilo na kulithibitisha hilo. Rayvanny mwaka huo tulikaa tulizungumza vizuri, akasema Bigi, mimi sasa hivi nadhani sasa naweza nikajisimamia. Unanionaje? Unaweza kujisimamia? Sasa nikamwambia mimi kweli kweli na mimi nikiona naona naweza kujisimamia sasa hivi. Naomba baraka zako. Nikampa baraka zake, baraka zangu zote. Lakini tulifanya na tulizungumza katika namna ambayo ndio binadamu anapaswa kuzungumza. Mimi siwezi kuchukia wewe unapotoka katika lebo. Nichukie vipi wakati mimi wewe bado ni familia yangu? Sio kila mtu mimi niko naye ndani. Mtu kama Rayvanny leo, hata mtu akimpelekea kisu labda au sumu aniekee, nafsi utawezi kuniekea. Unajua hivyo kwa sisi tulivyoishi, au mtu yoyote kama unaamini hawezi kuniekea sumu, kwani sasa utoke tutukanane? It makes sense. Kwa basi tuka vizuri, tukafanya taratibu zote vizuri. Rayvanny huyu hapa leo. Ukitaja ngoma zinazofunga mwaka, huwezi kuacha kuitaja ngoma Nitongoze.
For sure.
Hauwezi kuacha kuitaja kwa sababu unajua yes, na amenishirikisha.
Very true. Hiyo ni anthem.
Ina maana ilihitaji Rayvanny anitukane mimi ndo apate hit design hiyo? Hapana, tumezungumza tu vizuri, tumekaa. Yaani Rayvanny kwanza ni sisi tunakutana mara nyingi sana. Juzi usiku wa kuamkia jana alikuwa pia nyumbani. Tunakutana mara kwa mara zungumza, sema shinda. Yaani tunazungumza na ukiacha katika wasanii wote ambao wametoka Wasafi, right?
Yeah.
Rayvanny huyo ambaye hajanitukana hajafanya nini? Nadhani ndo msanii ambaye amepata mataji mengi ya kimataifa kuliko mtu mwingine.
Yeah, very true.
Amechukua hata tuzo zingine nilikuwa nashindaga mimi pia. Unaelewa kwa makini. So Nadhani kuna funzo hapa kuangalia, na ukiacha hivyo ameenda kusign deal nyingine kubwa, deal ambalo alisaini Rayvanny.
Yeah.
Wallahi Mungu wangu shahidi ananiona, ni fedha nyingi ambazo naamini na ninajua, kwa sababu mimi utaniambia mimi najua wadau wote, yaani wadau wawekezaji wa kwenye muziki wote, kwa sababu nazungumza nao na wengi wanapenda tufanye kazi na nafanya nao kazi.
South Africa? Oh yeah. Yeah.
Hata lebo ambazo sishirikiani nazo mimi wadau viongozi tunazungumza.
Oh yeah.
So ina maana amesaini fedha nyingi, is more than 1 billion.
More than 1 billion?
More than, yeah, more than 1 billion. Na ndio maana siku zake akaandika, mama mwanao nimekuwa bilionea, unajua hivyo.
Oh yeah.
Kwa ina maana mimi nafikiri sasa ilivyofika tufikirie sana kwenye kuona tunafanyaje tufike mbali kuliko kufikiria sana tunatokana naje.
Kuvutana na nini?
Mimi naona mimi kama ilivyo bad vibes, yani mimi nazikwepa sana.
Inakukata sana. Oh yeah.
Akunkata na kala kini nishazoea kintu nazikwepa kwa sababu naona kama sasa haitujengi.
Industry yenu.
Pengine labda wengine wanajiuliza pengine utokaji wa Rayvanny ulikuwa tofauti na wengine kwenye upande wa malipo, labda hakulipa na ndio maana kumekuwa hakuna hizo kelele. Ndio kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza.
Sio kweli. Tena Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize.
Oh yeah.
Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize. Fumbwe nadhani unajua hilo. Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize. Naelewa bana. So mimi nafikiri tu labda as I said mentality ya mwanzo ilikuwa inaaminika unapogombana na Diamond ndio hivyo.
Yeah.
Lakini which nadhani watu wakiangalia pia wanaona kama haiwork hivyo. Lakini ukifanya kazi nzuri tu, unajua hivyo kazi inaenda.
Oh yeah.
Sizamini kila msanii anayefanya vizuri ametoa nyimbo zake Jay Melody zinafanya vizuri, mbona sijagombana naye? Mario sijagombana, tunaheshimiana. Mario mimi tunaheshimiana, mdogo wangu naheshimiana naye sana.
Oh yeah.
Na pengine nitawapa story ambayo watu hawaijui. Before ya kutoa pombe ile inaitwa bia tamu.
Mia Bia tamu?
Mario alikuja bia tamu.
Oh yeah.
Mario alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, kamba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia. Nikamwambia Mario, mimi nikikutazama nao unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu ataka kuleta chuki yake kwa sababu anafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipige nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Oh yeah.
Nilimwambia, nilizungumza vile, nikwambia katafakari, kwa sababu inawezekana likawa na madhara. Kuna vitu unaweza kuvifanya pengine show tena bei itapanda, kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30 milioni 40. Wasanii Wasafi kina Mbosso kina Zuchu, yani huko hapo ndo kima cha chini.
Oh yeah. Red card.
Nategemea show nafanya wapi kwa dola 30,000 wapi? Naomba sometime unaweza kana haijalishi kuna matatizo gani. Kama kuna matatizo njoo ofisini tutakupa hela. Lakini sasa pengine mwenyewe ushazoea kuna show unaweza ukachukua 20, ukachukua 15, ukachukua 10. Pia ukishakuwa sasa tunafanya shughuli sisi tunaweka restriction kwamba tupandishe standard, unajua. Tulizungumza vizuri na mdogo wangu Mario, akanielewa dhamira yangu kwake nzuri. Na akasema kweli Bigi. Tukakutana naye tena kwamba umelitafakari umeona nilichokuambia, akasema kweli Bigi. Nikamwambia wewe ukihitaji msaada wote nifuate, nitakusaidia unachotaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.